I go by the name Lolo, unaitazama Break na leo tuko na bonge moja la exclusive kwa sababu tuko na msanii ambaye hajaachia project kwa muda mrefu sana. Tuko na Jay Melody. Mambo vipi?
Bwana poa kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana, cha kwanza kabisa tumekuwa kimya sana. Watu wengi wanatamani kufahamu kimya huu hatujaachia project zetu. Kulikuwa kuna tatizo gani?
Unajua kila mtu kwenye maisha anapitia changamoto. Kwa hiyo kuna changamoto kadhaa, najua hata unapitia changamoto. Changamoto ndio ilisababisha tusitoe project, zinakwamisha project, unahitaji kupata hela, kushuti video nini na vitu vingine, investment in short. Yeah, kwa hiyo nafikiri tunajitahidi kupambana na changamoto, so unajua huwezi kuacha kabisa. Lakini ndio hivi kama hivi tumerudi. Nafikiri wakati ni huu sasa watu wasikize wimbo wetu mzuri. Tunasahau yaliyopita, tunaendelea kusonga mbele. Lakini issue ambayo imenifanya mimi nikanyamaza nikatulia ni changamoto tu za investment na maisha nini, matatizo, watu wanaumwa nini, yeah, hivyo.
Jay Melody ni mwandishi lakini pia ni anaimba. Tumeandika ngoma nyingi sana. Tumehusika pia kwenye kuandika hii project ya Nandy na Billnass.
Ya verse ya Nandy yote na chorus nimeandika mimi, kasoro na sehemu ya Billnass.
Kwa upande wako hivi ishawahi kukudisturb labda unafanya kazi au unamwandikia msanii ngoma alafu ha appreciate? Kwa kweli inakudisturb kwa namna yoyote ile?
Of course unajua Bongo hapa issue ya uandishi sio issue rasmi sana, watu wanaichukulia kama yani kama ni kujipendekeza. Sometimes mtu ukimwandikia anaona kama unajipendekeza kwake. Umeona? Kwa hiyo kuna sometimes kweli unakuwa disappointed, lakini ndo maisha ya muziki, huwezi kuacha. Alafu watu wengine wanahisi kama unatakiwa wewe ndo tuandikie, umeelewa? Yeah, sio business, yani sio issue ya kujadiliana, sio makubaliano. Kwa hiyo kunakuwa na vikwazo fulani, lakini tunashukuru Mungu tunasogea, baadhi ya watu wanalipa hela naingia, kuna watu wanalipa hadi dola 3,000, kwa hiyo ni kitu kizuri. Lakini sana sana Bongo hapa sio issue kubwa sana watu wanaoimba sio watoaji hela nzuri, kwa sababu yani wanaona kama ni kitu kidogo sana. Kuandika dakika 2 umemaliza, anaona kama umefanya kitu chepesi. Lakini tunashukuru Mungu, tunafanya kazi na watu wa nje pia, nje ya nchi wanatoa hela. Yeah, tunashukuru.
So katika uandishi na uimbaji, yani mwanamuziki inalipa kuliko kwenye kuwa mwandishi.
Yeah, of course ukiwa unatoa project zako mwenyewe si unakuwa unapata shows nini, lakini ukimwandikia mtu, labda let's say umemwandikia mtu amekulipa milioni 3 au milioni 2, umeona? Yeye anapiga zaidi ya hicho alichokulipa. Maybe labda ufanye mikataba. Umeona? Japokuwa pia mikataba Bongo hapa wasanii wanakuwa wanashindwa, hawawezi. Unataka kila platform yake uchukue asilimia labda asilimia fulani, yeye hataki. Umeona? Kwa hiyo unajikuta unapoteza wateja pia. Lakini pia tunasimamia misimamo, lakini pia kuna watu wengine ambao upcoming artist pia wanaandikia watu bure kwa sababu ya kutaka ile favor za mfano ameniposti, amenisaidia labda kurekodi nini, lakini sio kitu, kwa sababu ile kumwandikia mtu na akafanya vizuri ni thamani zaidi kuliko hata yeye akikuposti. Wala sio issue eti mtu aniposti mimi bwana ndio nimemwandikia, no. Yaani kinachotakiwa ni hapo, kama mtu anataka akusapoti kwa sababu umemwandikia, akulipe vizuri, kuwe na makubaliano, iwe biashara kama nchi zingine ambazo zinafanya biashara ya uandishi. Tunaona kina Ed Sheeran wamekuwa wakubwa kwa sababu ya uandishi. Ni watu ambazo nchi zimeendelea, lakini pia ni mifano mikubwa sana. Kwa hiyo watu of course kila siku tunaangalia mifano mikubwa, ndio hiyo mifano itabidi tuige ili tu tunalipana vizuri, kazi ziendelee.
Hivi hapa nyumbani kwetu Tanzania namaanisha kuna ile mwandishi na mwandishi kuweza kushirikiana kufanya kazi ya pamoja, yani wewe mwandishi, msanii mwingine ni mwandishi, afu kuandika project ya pamoja kwa ajili ya msanii mwingine.
Yeah, inawezekana. Nafikiri mimi nimeshashiriki kwenye ngoma kadhaa alizoandika Marioo pia. Sio zilizotoka, zingine hazijatoka. Wasije wakasema zilizotoka. Lakini pia tunashirikianaga na watu kadhaa kadhaa, waandishi wapo. Sometimes unakuwepo studio, anakuja mwenzio anakuambia bwana nisaidie hapa nini, unamsaidia. Au mmekuta wote studio, umeona, na mtu ambaye anatakiwa kuandikiwa, kwa hiyo mnajaribu kushare. Unajua sisi wasanii sio wachoyo, kwa hiyo unajikuta una share. Yeah, tunashirikianaga sana. Wasanii wa uandishi mara nyingi wanashirikiana kwa sababu wao wanaamini wao wenyewe ni part nyingine ya huu muziki. Of course pia tumeuendesha huu muziki kwa kipindi hiki cha miaka 3 hii, tumeuendesha muziki vizuri kwa sababu ya maandishi yetu. Wasanii wengi wamefanya vizuri, wengi wa kike wameandikiwa na sisi. Yeah, kwa hiyo ni kitu kikubwa, tunashirikiana sana.
Kuna ngoma ambayo tuliachia, it's an audio, hatujaachia video. Ukienda mtaani huku imepokelewa sana, wanatamani video. Inaitwa Ndonga. What's the story behind hatuachii video? Tumebaki tu kwenye audio.
Story ya Ndonga kidogo iko, yeah, okay. Ndonga ilikuwa ni miongoni mwa project ambazo zilikuwa na investment. Yaani investor alitakiwa kuinvest, umeona? Yaani singependa kuizungumzia sana lakini ilishindikana kushoot video. Nilifight lakini muda pia ukawa umeenda. Ya, natakiwa nitoe project nyingine, nishoot video nyingine. Umeona, na hizi hela zetu za kudunduliza unajikuta sasa inabidi ushoot ngoma mpya na video mpya. Lakini nafikiri ilitokea tu changamoto kadhaa ambazo nisingependa kuziongelea sana, lakini pia sio tatizo sana kwa sababu pia nimetoa wimbo mpya mzuri, nafikiri watu wataupenda kuliko hizo nyingine. Hizo zingine waendelee kuzipenda, lakini huu ni bora zaidi kwa sasa hivi. Yeah.
Okay, kumekuwa na upepo, msanii akianza tu anakuja na EP, anaachia EP. Jay Melody ana uwezo mkubwa sana. Tumeandikia wasanii wengi hit song na wewe mwenyewe ngoma zako ni kali. Hujawahi kufikiria kuja na EP?
Yeah, nimefikiria lakini nafikiri nisiwe mwongo, EP inaweza ikawa mwakani. Mwaka huu ujue nimenyamaza sana. Kwa hiyo natoa project at least moja moja. Alafu pia nahitaji muda kidogo. Watu nione bado watu wapo, umeona. Kiukweli mapokezi makubwa sana wimbo wangu wa chini na wamepokea vizuri watu. Kwa hiyo nafikiri EP itatoka mwakani, nisiwe mwongo. Nilikuwa na mipango hiyo ya mwakani kutoa EP. Kwa hiyo nafikiri watu mwakani wajiandae, lakini sasa hivi nitatoa project kama tatu. Ambazo pia ni kama EP.
Sawa sawa. Hiyo I mean story ya chini, yani tulifikiria nini mpaka tukaja na idea tukaita ngoma chini? What's the story behind that?
Of course idea chini bwana, siku moja tulikuwa tunaangalia movie studio wa Kimambo. Tulikuwa tunaangalia movie, lakini katika ile movie ikafika, yani ikawa sehemu kama watu wanatembea, wanabarizi nini hivi. Yani kwa kama sehemu ya watu wengi yani, umeelewa? Yani kama sehemu ya watu wanafurahia. Pembeni kwa kuna bendi kwenye hiyo movie, lakini ikapigwa kama beat fulani hivi, wakawa wanapiga bendi nini, iko kirhythm sijui tin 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 tin. Tukaona mbona kama kitu tunaweza kutumia. Yeah, tukajikuta tumeacha kutengeneza movie, tukaanza kutengeneza beat, umeelewa? Then ikaja idea ya kuimba kitu kama mpaka chini, unaelewa? Ni idea ya kufikirika tu. Tulifikiria inaweza kukaa vizuri kwenye hiyo beat, hiyo idea. Then tukatoa kitu kizuri na sasa tumetoa wimbo. Ni idea tu ya kufikirika, lakini beat imetoka kwenye hiyo movie. Sikumbuki movie inaitwaje. Ilikuwa movie fulani ya kichawi chawi, sikumbuki inaitwaje. Ilikuwa mtu anakufa alafu anazaliwa kwenye nchi nyingine. Sikumbuki inaitwaje hiyo movie. Yeah.
Kwa kumaliza kabisa, Jay Melody kama asingekuwa mwanamuziki leo au mwandishi wa ngoma kali hit song ambazo ameziandika, tungekuwa tunafanya nini sasa hivi?
Mimi niko na vitu vingi napenda. Yaani niko napenda kufanya vitu vingi. Maana niko natamani kuwa mwandishi wa habari, kuna muda. Kwa naangalia angalia kina Salim Kikeke, kuna muda niko natamani kuwa mchezaji mpira, lakini mpira sijui. Yaani niko natamani tamani tu. Of course kipaji changu mimi ni kuimba na lakini pia ninakuwaga na passion ya kufanya biashara ya kwa sababu na biashara tu kuuza mamisosi nini.
Biashara gani?
Na kwa sababu pia mimi nimekuwa uswahilini. Ya, nilikuwa napenda sana, kuna mzee fulani alikuwa anauzaga miogo chips. Unajua miogo unakuwa na kuku nini nini, kwa hiyo nikawa napenda. Yaani ni kitu cha kufikirika, yaani mtu hawezi kuuza miogo na kuku na kachumbari nini. So watu wengi wanaweza kufanya hivyo. Wengi wanauzaga tu chips, yai, chips kuku nini. Sasa huyo mzee alikuwa anauzaga hivyo, nilikuwa napenda sana. Kwa hiyo nikanaona pia niko kwenye passion ya kufanya biashara pia. Kwa hiyo kama ikitokea ningekuwa sio mwanamuziki, maybe ningekuwa mfanya biashara. Yeah, labda mwandishi wa habari kama hivyo nilivyokuwa napenda. Yeah.
Okay, tunawaambia tunafanyaje?
Kwa nyinyi mnanizidi. Mnanizidi.
Okay, tunamaliza kwa kuzungumza na mashabiki zetu. Tulikuwa kimya kwa muda mrefu, tumekuja na project, tumeambiwa tunasubiria nyingine. Nini neno la mwisho la kuzungumza na mashabiki wa Jay Melody?
Kwanza mimi niwaombe radhi kwa kuchelewa, lakini pia mimi ni kijana wao. Ni muda mrefu sana nimefanya muziki huo, wameniona miaka hii kadhaa. Ya, lakini pia nitafurahi sana kuona wanaendelea kunisupport. Na waomba pia waendelee kusupport kazi yangu. Wimbo ni mzuri sana, video iko tayari. Nafikiri baada ya hii ngoma ikitembea kidogo, natamani kupata kamuda fulani kakusikika ka airtime. Kwa hiyo watu wangu wa radio, Clouds waendelee kusupport, umeona.
Pia na tunashukuru kwa platform mlonipa, lakini pia tunaomba muendelee kusupport kazi hii ya chini. Ni kazi mpya kabisa, nawapenda sana watu wangu wa mtaani, waendelee kusupport kazi zangu. Nafikiri ndani ya siku 25 tunaweza nikatoa ngoma nyingine nzuri. Yeah, kwa sababu pia sasa hivi niko mwenyewe na invest mwenyewe na nafikiri niko huru sasa kufanya vitu vyangu. Yeah, kwa hiyo nafikiri watu wakae tayari ndani ya siku 25 I think naweza nikatoa ngoma nyingine. Niko vizuri kabisa. Kwa hiyo nawapenda sana, much love na waendelee kusupport.
Tulisema mwisho, lakini kuna kitu kimejitokeza tena. Hivi huje kufikiria kuingia kwenye record label? Sasa hivi tunaona wasanii wengi record label. Kwa upande wako hujafikiria kabisa?
So kila mtu lazima aingie record label. Unajua maana ya record label ni mtu ametokea ana lebo yake. Kuna lebo hapa zimetokea sasa hivi zinawashika tu mkono, umeona. Lakini kabla ya hapo hao wenyewe ambao wanashika tu mkono walikuwa wenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo pia sisi tunaweza tukawa wenyewe then tukawashika watu wengine mikono. Sio lazima kila mtu awe kwenye lebo. Japokuwa ikitokea ni issue za kibiashara tunaweza kuongea. Ya, lakini ni vizuri zaidi tunaona vijana wengi sasa hivi wanafanya vizuri, wakina Rapture, wakina Konta, wakina Lunya, wakina Mario, ambao pia wao wanaweza wakasimama na wakashika wengine mkono. Kwa hiyo sio lazima kila mtu awepo kwenye lebo. Yeah. Japokuwa sio kitu kibaya, umeona. Yeah, kwa hiyo nafikiri hao waliokuwepo kwenye lebo waendelee kufanya kazi nzuri na wanafanya vizuri, tunapenda kazi zao, na wasiokuwepo kwenye lebo wasikate tamaa, waendelee kupambana hivyo hivyo kidogo kidogo. Yeah, wanaweza kuwa wakubwa zaidi kama hao ambao walikuwa wenyewe na sasa wana lebo. Yeah, hivyo.
Nikushukuru sana na hongera kwa kazi nzuri sana. Tunasubiria kazi nzuri, au sio? Big shout out kwa wale ambao umetufuatilia kuanzia tunaanza mpaka tunamaliza. Mimi naitwa Lolo. Endelea kufuatilia kwenye page zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Subscribe kupitia YouTube channel ya CLOUDSMEDIA, alafu inakuwa